Mashirika makubwa ya ndege yametoa masharti kwa abiria kuvaa barakoa wanaposafiri ili kulinda abiria wengine na wafanyakazi wa ndege dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Abiria hawakai kwenye kiti cha katikati ili kuhakikisha kwamba abiria hawasongeani. Ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Maria Diallo inasomwa na Patrick Nduwimana.
Abiria wote wanaosafiri na ndege hapa Marekani wanatakiwa kuvaa barakoa au kufunika uso kabla ya kuingia ndani ya shirika kubwa la ndege, ikiwa JetBlue, American, United, Southwest, Frontier na Lufthansa miongoni mwa mashirika mengine. Afisa mtendaji kwenye shirika la Frontier Airlines, Barry Biffle, anasema wanapanga kuchukua hatua zaidi.
We started with enhanced cleaning procedures, as well as fogging of our aircraft to kill the virus on contact.
Tumeanza na utaratibu wa kuboresha usafi na kunyunyizia dawa ambayo inaua virusi wakati wa mawasiliano.
We started having health certifications of our passengers almost a month ago.
Tulianza kwa kutoa vyeti vipya vya afya kwa abiria wetu miezi kadhaa iliyopita, na wiki iliyopita tulitangaza kwamba kuanzia Ijumaa hii kila mtu anatakiwa kuvaa barakoa.
And last week we announced, which goes into effect this Friday, that everyone will be required to wear a facial cover.
Ndege nyingi zimekuwa zikisafiri zikiwa na abiria wachache sana tangu mlipuko kutokea, lakini hivi karibuni abiria wamekuwa wakionyesha picha za ndege zilizojaa abiria na wasafiri wasiovaa barakoa au wasioheshimu maagizo ya kutosogeleana. Princess Johnson anaelezea safari yake ya hivi karibuni.
Like it was like a claustrophobic scene. That's how it felt because we didn't have space.
Ilikuwa kama tukio la hofu na wasiwasi mkubwa. Hivyo ndivyo nilihisi, kwa sababu tulikuwa tumesongamana.
Because we didn't have space.
Kama mtu angetoa chafya, basi sote tungekuwa wagonjwa.
If someone sneezed, we all would have.
Lakini Mike Ritchie yeye ana mtazamo mwingine.
Good flight, not so many people, plane got up fast, plane landed fast.
Ilikuwa safari nzuri tu, abiria walikuwa wachache, wahudumu walihakikisha kila mtu hamsogelei mwingine.
The flight attendants made sure everybody was spaced well, and I'd fly again if I had to.
Nitasafiri tena ikihitajika.
Maafisa wa shirika la Southwest Airlines wanasema wafanyakazi wananyunyuzia dawa ya kielektroniki za kuua virusi wakati wa mawasiliano kwenye kila kona ya ndege. Hatua nyingine ni hizo za kutotoa vitafunio na vinywaji na kuhakikisha abiria hawakai kwa kusogeleana. Lakini mashirika mengine ya ndege yanasema kuvaa barakoa inatosha. Shirika la Frontier linalipisha dola 39 za ziada ili kuacha mwanya kwenye viti vya katikati.
For the last month, we've been blocking every other row.
Mwezi uliopita tulikuwa tukizuia kila safu nyingine.
I know some airlines have been blocking some middle seats, but they're not guaranteed.
Mashirika mengi yamekuwa yakizuia viti kadhaa vya katikati, lakini hawahakikishi.
And so that's why we introduced the guaranteed option of the middle seat being.
Kwa hivyo ndio sababu tulianzisha chaguo la uhakika la kuzuia kabisa kiti cha kati.
And so that's why we introduced the guaranteed option of the middle seat being blocked next to you.
Lakini cha msingi ni kwamba hauhitaji hilo ili kuwa salama ndani ya ndege yetu.
But the bottom line is you don't need that to be safe on Frontier.
Biffle ameongeza kuwa shirika lake litapata msaada wa dola milioni 170 kutoka kwa serikali kuu kama afueni kutokana na athari za janga la COVID-19. Msaada huo utalisaidia shirika la Frontier kuziba pengo la nusu ya malipo ya mishahara hadi mwezi Septemba. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.